Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama jarida. Bila shaka siku ya leo, siku ya Jumanne, tukizungumzia swala la kilimo bora, agroecology ndio mdahalo wetu wa siku ya leo. Hichi ni kilimo mchanganyiko, kilimo ambacho kinazingatia uhifadhi wa mazingira, hakuna kutumia kemikali. Vilevile ni kilimo ambacho kinahusisha kilimo hai, organic farming. Na ndani ya studio Samuel Ndung'u ambaye ni afisa wa mipango katika shirika hili la CON ambao ni mtandao wa kilimo hai, na vilevile tunaye Kennedy Kariuki ambaye ni mkulima, tukijadiliana kwa kina zaidi kuhusiana na swala hili. Naam, pengine Kennedy, ningependa kufahamu, maanake wewe bado ni kijana, mbona uliamua kujitosa kwenye kilimo?
Vile niliingia tuseme tu, hata nikupatie historia yangu kidogo, tuseme nimesomea political science na international relations, nimefanya actually masters, but kuna conference moja nilienda hapa Kenya, ilikuwa imekuja inaitwa TICAD, and then ilikuwa APRM, African Peer Review Mechanism.
Aha. Naam. Naam.
So kulikuwa na marais wote, na vile marais walikuwa wanaongea, walikuwa kila mtu alikuja akaanza kuongea mambo ya ukulima.
Naam.
Alafu akaanza kusema hizi makazi nyi vijana mnatafuta itakuwa miaka mingi sana kabla ufike place fulani.
Naam.
So mi nikafurahishwa na vile hao marais wote walianza kuongea juu ya ukulima. Sasa after that, hiyo ilikuwa 2016.
Naam.
So 2016 immediately ndio nika 2015, 2016 hapo ndio nika decide kuenda sasa kufanya research.
Naam.
Nilikuwa kwanza nikaenda Nyandarua kuenda kuangalia mambo ya ukulima. Nilikuwa nataka kwanza kuenda kununua chakula nikileta hapa, but bahati nilienda nikakutana na NGO inaitwa Biovision Africa. Hao ndio walinifundisha mambo ya organic farming.
Naam.
Sasa nikafanya research kwa miaka 5 kuona ama yenyewe organic farming ni kitu inaweza fanyika ama ni kitu haiwezi fanyika. Sasa ndio nikafanya 5 years and then ndio sasa tukapenda ukulima, tukaona organic farming inaweza fanyika. Ndio sasa mwishowe tukafungua kampuni hiyo nimekuambia inaitwa Thorium Organic Foods. Ile inasaidia wakulima, tunanunua chakula na tunawasaidia at least kulima chakula organically.
Naam.
Yes.
Kennedy, shikilia tu hapo, nitakuwa narudi tupate taarifa moja hapa kutoka mahakamani, ambapo taarifa za hivi punde kutoka mahakamani ni kwamba mahakama kuu imeamuru kuwa aliyekuwa gavana wa kwanza kaunti ya Nairobi Bwana Evans Kidero alipe halmashauri ya ukusanyaji wa ushuru nchini KRA shilingi milioni 423 kwa kukosa kuthibitisha fedha alizopokea kama mchango zilikuwa za kampeni za uchaguzi. Wakati huo huo, mahakama ya rufaa imebatilisha uamuzi wa mahakama ya mtazamaji wa wafanyakazi kuhusiana na kujiuzulu kwa wafanyakazi wa umma wanaowania nyadhifa mbalimbali kwenye uchaguzi mkuu. Mahakama hiyo imeamuru kwamba wafanyakazi hao wanastahili kuondoka ofisini miezi 6 kabla ya uchaguzi kwa mujibu wa katiba. Mtazamaji, hebu nirudie hiyo taarifa kutoka mahakamani ni kwamba mahakama kuu imeamuru kuwa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Evans Kidero alipe halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini KRA shilingi milioni 423 kwa kukosa kuthibitisha fedha alizopokea kama mchango zilikuwa za kampeni za uchaguzi. Mtazamaji, hiyo ni taarifa ambayo tumeipokea, tutazidi kuifuatilia na kuletea kwa kina zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ya aliyekuwa gavana wa kwanza wa kaunti ya Nairobi Bwana Evans Kidero na amri ya mahakama kuhusiana malipo kwa KRA shilingi milioni 423 hapo baadaye. Samuel, naam, hebu sasa tuingie na tuzidi kuliangazia swala hili. Kuna swala ambalo Samuel limeulizwa na mwelekezi wangu anaitwa Mama Kim. Na ameuliza hivi, kuna swala la cross pollination, kwamba amenipa mfano kwamba kuna ndizi kutoka Uganda kisha kuna ndizi ambazo zinapandwa pale Meru. Na sasa wakati cross pollination inafanyika kati ya ndizi hizi mbili, unapata kwamba kuna product ambayo inatokea. Je, hizi huenda zikawa ni baadhi ya athari katika swala hili la agroecology, ama kuna changamoto zingine nyingi ambazo tunafahamu, na hii huenda ikawa ni changamoto zaidi katika swala hili la cross pollination?
Naam, ukiangalia pale kwa ile natural breeding process, kuna ile aina ya mmea ya kiume na ya kike.
Naam.
Aina ya kiume inatoa pollen na kuja ina fertilize ile ya kike, unapata mmea ambayo ni offspring. Na hiyo njia ya breeding huwa inakubalika katika organic farming, haijakatazwa.
Naam.
Na pia kuna wakati hiyo process inafanyika, watafiti wameangalia njia ambayo ni ya selective breeding. Ama unachukua mmea ambayo ni mmea ambao uko na characteristics zile desirable ama zile zinatakikana, halafu unachukua mmea wa kike ambao uko na characteristic ambao ni desirable, pia una breed, unapata mmea ambao ni superior ama ni mmea mzuri.
Naam. Aha. Naam. Aha.
Na hiyo njia imekubalika katika organic farming.
Mhm.
Lakini kuna njia zimekuja hivi karibuni ambao hazikubaliki.
Mhm.
Moja hizo njia ni kutumia ile genetic modification. Hiyo ndio tu njia inaweza sema ambayo haijakubalika kwa agroecological farming, na kuna sababu ya hiyo.
Mhm.
Sababu hii njia ni sio ile natural. Ni ile binadamu anachukua aina ya chebe chebe katika mmea fulani ama mdudu anaweka katika mmea.
Mhm. Naam.
Hiyo njia bado haijafanywa utafiti mzuri, kwa sababu wakati umetengeneza mmea ambayo ni tofauti kuliko ule ambao Mungu alitengeneza, hatujui kama kuna njia hiyo mmea ikiwa ni mbaya tunaweza turudishe ile ya zamani, sababu umetumia ile njia ambayo ni yako ya binadamu.
Naam. Mhm. Naam.
Ndio unaona ya kwamba katika kanuni nyingi za organic kama za kilimo hai imekataza kutumia genetically modified organisms.
Naam.
Na nafikiri Mama Kim ile hofu yake ni ya kwamba kama serikali itaendelea kukubalia kutumia genetically modified seeds, kuna neighbor yake ama yule mkulima amepakana na yeye atapata genetically modified seeds, na yeye anataka kuendelea kupanda ile material ambayo ni ya kawaida, na ile pollen ikitoka pale, kwa sababu ni ya GMO, itakuja kwa shamba lake.
Mhm. Naam. Aha.
Na hiyo ikifanyika inamaanisha ya kwamba hata yeye hatakuwa organic.
Mhm.
Anatapenda kuwa anafanya kilimo hai, lakini hataweza kwa sababu mbegu yake imeshaharibiwa na yule ambao ni neighbor yake.
Mhm. Ndio. Naam.
Hapo sasa labda ndio alikuwa anauliza hilo swali.
Na bila shaka kuna swala la GMOs ambazo ama ambalo lipo na zimeingia katika soko. Wakati mwingine hata wakulima wengine hawajui ile wanunua kama ni organic ama ni GMO wakati tunaenda kwenye duka la mbegu. Lakini sasa tumeingia kwenye GMO sana. Je, kuna njia ya kurudi?
Hiyo ndio swala tumekuwa tukijiuliza kama wana agroecological ama wale wanafanya kilimo hai, kwa sababu hakuna njia ya kurudi.
Naam.
Hauwezi sema sasa tunarudisha, kwa sababu iko kwa environment, iko kwa hewa tayari, huwezi rudisha.
Aha. Naam.
Na ile sasa tunafaa kufanya ni kama nchi ina uwezekano ya kufanya zoning kabla tupate hiyo GMO kukubalika ulimwengu mzima.
Naam.
Kuna njia ambayo tunafanya fanya zoning, tuseme hii GMO inaweza kuuzwa kwa sehemu hii na hii isiende sehemu ile.
Mhm. Naam.
Sasa tukikubalia yote inamaanisha ya kwamba tuseme Ulaya wamekataa kununua bidhaa za Kenya kwa sababu zimekuwa contaminated na GMO.
Naam.
Tutaenda wapi? Tutafanya nini? Hatuwezi rudisha.
Kweli.
Unaona, kwa sababu iko pale inakuzwa na watu. Kwa hivyo hiyo ni changamoto ambayo iko na nafikiri watafiti wanaangalia na serikali pamoja kuona njia gani ambayo inaweza tumika kuzuia hiyo isifanyike.
Mhm.
Ile kitu mzuri iko ni ya kwamba kwa saa hii hakuja kubaliwa apart from pamba ama cotton ile commercialization ya GMO katika nchini.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo unapata ile utafiti ambao inafanywa bado inafanywa, haijakuwa released, kama mahindi, kama mihogo, kama viazi vitamu, bado hiyo GMO haijakuwa released.
Mhm.
Kwa hivyo ile tungeuliza ni ya kwamba serikali tusaidie ndio hii GMO isikuwe released mara moja.
Naam.
Kwanza tukue na kama ni areas wanasema hii area inaweza kuuza hii, isiende kwa kila mahali kwa sababu inaweza haribu.
Mhm. Naam.
Yeah.
Na Samuel, ningependa tuingie katika swala hili la wadudu, manake kuna mbinu moja Kennedy anaitumia katika shamba lake, nimefahamishwa na katika utafiti wangu nimepata kuna mbinu ambayo anatumia. Lakini kabla ya kumhusisha Kennedy, kuna swala la dawa hizi za kupambana na wadudu shambani, na nakumbuka kwamba kulikuwa na mswada ambao ulikuwa umewasilishwa na Gladys Boshole kama sijakosea, kuhusiana na hizi kemikali ambazo zingine ni hazihitajiki ama tunaziita illegal kwa lugha ya Kimombo. Je, kumekuwa na njia zozote pengine za kupambana na suala hili la dawa hizi ambazo zimepigwa marufuku, dawa ambazo zina kemikali, dawa ambazo zinaathiri afya yetu sisi watumizi, na hata shambani pale kuna wadudu ambao wanaathirika sana. Ukitumia hizi kemikali, wadudu kwenye shamba lako ambao ni muhimu wanakwisha. Je, kumekuwa na jambo ambalo ni la kutatua tatizo hili?
Yeah.
Unajua sisi kama nchi tuko katika ile tunaita tropics. Tropics ni area ambayo kuna joto nyingi sana, na hii sehemu ambayo tuko katika Afrika ni sehemu ambayo kuna wadudu wengi sana, sababu hii weather ni ya wadudu.
Naam. Naam.
Kuzaana wanazaana haraka. Hata ndio unaona saa ingine unapata hata wengine wapya wakikuja, sababu hii weather iko ina favor wadudu.
Naam.
Lakini vile tunasema ni ya kwamba basics ama mwanzo wa kuzuia wadudu wasikuje kwa shamba la mkulima ni kukuza mimea ambayo ziko healthy ama ziko na afya.
Naam.
Afya kwa mmea ni kama afya kwa binadamu.
Kweli.
Kama binadamu hauna afya, unaweza pata ugonjwa kila wakati. Kwa hivyo pia tukienda kwa mimea ni vile vile. Mkulima kitu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba ile mimea yake ameweka mbolea mzuri, iko na maji, kwa sababu kama hizo haina hizo vitu mbili inakuwa na stress na itapata wadudu na magonjwa.
Naam.
Hiyo ndio mwanzo. Na mkulima wakati tunafundisha kwa kilimo hai tunasema hiyo ni kama basic. Hapo ndio mwanzo wa uhai. Na hapo ndio mwanzo wa kilimo hai.
Naam.
Na tukitoka hapo, mkulima tena kuna mbinu kadhaa ambazo anatumia kuzuia wadudu wasiingie kwa shamba lake. Wanaweza patikana ndio, lakini sio kwa njia ambao watadhuru ile ama watapita ile tunasema economic threshold, ama wanaharibu mimea yake vile hata vuna ama hatapata faida.
Naam.
Njia moja na tulikuwa tumeongelea hapo mbeleni ni ya kuchanganya mimea tofauti.
Mixed.
Wakati unachanganya mimea,
Intercropping?
intercropping, wakati unafanya hiyo mchanganyiko wa mimea katika shamba lako ukipanda, kuna mimea ambayo inatoa harufu.
Naam.
Ukichukua mmea kwa shamba halafu ufanye namna hii usikie ikitoa harufu, hiyo harufu inaweza kuwa inafukuza wadudu ama ina attract wadudu. Na wakati mkulima anachanganya hiyo aina tofauti ya mimea ambayo inatoa harufu, anasaidia kumanage ama kuzuia wadudu wengi kuingia katika shamba lake. Kwa hivyo tunasema wakati anachanganya, anachagua mimea ambayo pia kuna mimea pale ndani ambayo iko na harufu.
Tupe mfano, Samuel.
Hiyo ni kitu muhimu sana. Kwa mfano aina ya dania.
Aha.
Dania, koriada, hiyo familia iko na mimea ambayo inatoa harufu.
Aha.
Na kitu ya tatu ningetaka kusema pia, siku hizi na ile utafiti ambayo imefanywa, kuna madawa ambayo ni ya kilimo hai ambayo sio toxic, ambayo ukipiga katika shamba lako, ile tunasema ni PHI ama pre-harvest interval, ni siku moja. Hiyo ukipiga asubuhi, na sana sana huwa tunasema usipiga wakati kuna jua, sababu ikipigwa tu na jua hata mdudu akikula hata kufa. Kwa hivyo unapiga jioni. Ukipiga jioni, ile siku ingine inafuata unaweza vuna na unaweza kula, sababu imeshaisha.
Aha. Naam.
Lakini wakati hiyo ya masaa 12 kama kulikuwa na wadudu imeua. Na hayo madawa kwa sababu iko na aina ya pyrethrum kwa mfano,
Naam.
pareto, na ambayo tunakuza hapa Kenya, na tunaweza tumia hiyo kutengeneza hiyo madawa.
Naam. Aha.
Kunaonekana ya kwamba ile madawa mingi ambayo tunatumia hapa inatoka nchi za nje.
Naam.
Na ukiangalia kwa mfano, umeongea mambo ya ile mswada tulikuwa sisi kama COAN tulikuwa tuna support ya kwamba kuna madawa ambayo inauzwa hapa nchini na imekuwa banned ama imetolewa katika nchi zingine.
Naam.
Kwa nini sisi wa Kenya tutumie?
Tunatumia, naam.
Kwa nini serikali na watu wa PCPB wanapatiana barua ya kutumika hizo madawa?
Hebu shikilia tu hapo Samuel, muda unatupa kisogo. Kennedy, kuna njia ambayo unatumia katika shamba lako ya kuzuia midudu na nimefahamishwa ni kupanda mahindi kwenye shamba round. Hebu tueleze inafanya kazi namna gani?
Oh, hiyo si ya wadudu wa such, hiyo ni ku create a preventative measure. As in, unajua saa zile unafanya organic farming, majirani wako labda hawafanyi organic farming, wanafanya conventional farming.
Naam. Aha. Naam.
Sasa ndio hiyo madawa yao isiweze kuingia kwa shamba yako, unapanda mahindi ama miti kando, unazungukia shamba ndio uweze sasa saa zile hata upepo inakuja ina affect labda inazuia.
Inazuia. Naam.
Na kuna kitu ingine nilikuwa nataka kusema tu, I think unaweza ni allow mambo ya GMO.
Tafadhali sema.
GMO imekuwa shida kidogo ni juu ya kitu moja. Unakuta America ni vita between America na Europe.
Naam.
America yenyewe hao ndio wameallow a lot of GMOs because wako na ile teknolojia wako nayo, wamefanya research sana, lakini sasa wameweza kupatent a lot of that technology.
Naam.
Sasa Europeans unakuta wanakuja wanauliza, tu explainieni, tuambieni ni nini mmefanya ndio hii mmea ifanyike hivi. Lakini juu wameipatent na wataki kuiexplain, ni kama tu vile Coca-Cola inakuwa shida kuenda kupatiana formula, sasa inaleta taswishi kidogo. Lakini vile time inaendelea na vile sasa GMO imetuingia, itakuwa inevitable na itakuwa shida sana.
Aha.
Saa hii hata mimi mwenyewe unakuta tunatumia hybrids, but hybrids bado ni modified seeds, unaona? So modified but wameweza tu kuiweka tag, but slowly by slowly country inaenda kama dunia inaenda kama ina change, na plus mambo ya climate change, unakuta mimea ingine haimei pahali pengine, lakini tunataka tuweze kupata food security in our country, inafosiwa tununue zile mbegu zinatoa mazao mingi na ni zile zimetumia hii teknolojia iko.
Naam. Aha.
So
Asanteni sana. Niruhusu tukamilishe hapo angalau mjadala wa siku ya leo. Nimeelimika mie binafsi kwa mambo mengi ambayo tumeyazungumza.
okay.
Na umesikia pia mwelekezi wangu Mama Kim, mkulima wa mandizi kule. Kuna mwingine anaitwa Karen ambaye ni mwelekezi wangu vile vile, sijui anafuga kuku ama analima nini, Taita sijui kuna nini. Kwa hivyo asanteni sana kujiunga nasi siku ya leo. Samuel Ndungu na afisa mipango katika shirika hili la Cohen, na Kennedy Kariuki ambaye ni mkulima. Bila shaka mdahalo kuhusiana na kilimo bora kwa siku ya leo. Taarifa kuu ama taarifa ambayo tumepokea ni kwamba mahakama kuu imeamuru kuwa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Evans Kidero alipe halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini KRA shilingi milioni 423 kwa kukosa kuthibitisha fedha alizopokea kama mchango zilikuwa za kampeni za uchaguzi. Wakati huo huo, mahakama ya rufaa imethibitisha uamuzi wa mahakama ya wafanyakazi kuhusiana na kujiuzulu kwa wafanyakazi wa umma wanaowania nyadhifa mbalimbali kwenye uchaguzi mkuu. Mahakama hiyo imeamuru kwamba wafanyakazi hao wanastahili kuondoka ofisini miezi 6 kabla ya uchaguzi kwa mujibu wa katiba. Mtazamaji, hiyo ni taarifa ambayo tunazidi kuifuatilia kutoka mahakamani pande hizo mbili, upande wa Kidero na vile vile kwa wafanyakazi wote wa umma ambao wanawania nyadhifa mbalimbali katika uchaguzi mkuu wa jiuzulu miezi 6 kabla ya uchaguzi mkuu. Na hiyo taarifa basi ndio inatufungia kipindi cha leo Jarida. Mimi kwa jina Nicholas Wambua, panapo majaliwa naomba tupatane siku ya kesho. Nasema ni asante sana kwa mchango wako wa kujiunga nasi na vile vile wale wote ambao wamefanikisha hizi taarifa, na kutakia siku ya kufana kuanzia saa 7 taarifa za KTN News Desk. Siku njema.